Nataka nikwambie Christina Shusho kwamba kitendo ulichokifanya cha kumshtaki mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa kigezo cha kwamba amekudhalilisha ni ishara ya wazi kwamba maamuzi uliyoyachukua kutoka kwa mume wako yana makusudi mabaya nyuma yake, yana makusudi maovu nyuma yake, wala sio wito unaosema, wala sio assignment unaoisema, bali nyuma ya maamuzi uliyochukua ya kutoka kwa mume wako eti umeitwa na Mungu, hayo maamuzi yana makusudi mabaya nyuma yake. Na wito wa aina hiyo, soma Biblia hii Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna wito wa aina hiyo wa mtu eti kuitwa na Mungu ndo inakuwa tiketi ya kutoka kwa mume wako, kutoka kwa mume wako kisa wito ulioitwa na Mungu. Na hayupo Mungu wa aina hiyo ambaye anaweza akakutoa kwa mume wako eti uende ukamtumikie, eti uende ukahudumu, ukaifanye kazi yake. Kwa hiyo kufanya kazi ya Mungu akutoe kwa mume wako, huo wito haupo. Utasoma hii Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo. Ila kuna sababu mbili tu za msingi ambazo zinaweza zikakufanya ukatoka kwa mume wako. Sababu kuu mbili, sababu kuu mbili ambazo zinaweza zikakufanya ukatoka kwa mume wako. Ya kwanza, pale utakapomfumania na mwanamke, pale utakapomfumania na mwanamke, hiyo Biblia imeruhusu, imesema kwamba hakuna mtu utakiwi kumwacha mume wako au mke wako isipokuwa kwa habari ya uasherati, kwa habari ya uasherati hapo unaruhusiwa. Na sababu nyingine ambayo inaweza kukufanya ukatoka kwa mume wako, ikiwa huyo mwanaume atakuwa anakukataza usifanye mambo ya Mungu, ikiwa huyo mwanaume atakuwa anakuzuia kumsogelea Mungu, atakuwa anakupinga kumwabudu Mungu, hiyo sababu nayo Mungu anairuhusu. Lakini nje na hizo, mimi nataka nikwambie kitakacho kufanya utoke kwenye hiyo ndoa, ujue ni umalaya tu ndio ambao utakuwa kusukuma uende nje au uachane na mume wako. Sasa mimi nisipotee kwenye pointi. Kwa ulichokifanya kumshitaki mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amekuonya na amepinga vikali kwa habari ya wewe kutoka kwa mume wako kisa wito, alikuonya na akakukumbusha, wala si kwamba amekudhalilisha. Kama ni kukudhalilisha, basi ni wewe ndiye uliyeanza kujidhalilisha. Mchungaji Mbarikiwa hajakudhalilisha, wewe ndiye uliyeanza kujidhalilisha, kwa sababu alianza kukukumbusha. Klipu aliyoitoa ambayo wewe unasema kwamba amekudhalilisha ni klipu ambayo uliongea mwenyewe, alifuatisha yale maneno uliokuwa unaongea. Kumbuka kipindi ulichokuwa unahubiri kwa habari za hekima ya Bitina, ukasema kwamba Mungu hapendi kuachana, usiachane na ndoa yako, usiachane na mume wako, usiachane na ndoa yako. Komaa wewe mwenyewe uliongea Christina Shusho, na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alikazia akasema ndivyo alivyoongea yeye mwenyewe Christina Shusho, kwa yeye mwenyewe kwa kinywa chake akasema kwamba mi sipendi habari ya kuachana. Sasa umemshitaki kwa sababu aliyakazia hayo maneno ambayo uliongea mwenyewe, akakwambia umesahau hekima ya Bitina. Leo hii unasema amekudhalilisha, umemshtaki mahakamani. Mimi nataka nikwambie unachokifanya utadhalilika zaidi ya ulivyodhalilika. Na mimi nikwambie kitu kimoja kwamba hayo maamuzi uliyochukua, hao washauri waliokushauri kwamba umshtaki Mbarikiwa Mwakipesile Hao washauri waliokushauri wamekushauri vibaya sana, wamekushauri vibaya sana. Utachafuka, utachafuka wewe. Hey, utachafuka mpaka na kuonea huruma sana, kwa sababu mchungaji Mbarikiwa hana hatia. Hata tukiitoa klipu hapa, hana hatia. Amekisema ulichokisema, amekiongea ulichokiongea wewe mwenyewe, na ndicho ambacho kipo mtandaoni. Sasa ni wangapi waliokuongelea wewe mpaka umemuona Mbarikiwa? Wangapi nchi hii? Basi ikiwezekana washtaki wote, washtaki wote waliokuongelea mtandaoni. Kwa nini umemchagua mmoja tu? Ngoja nikusomee katika kitabu cha nikusomee katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 12. Maandiko matakatifu yanasema, kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasii, tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Wewe imekuuma maneno uliyoyaongea mwenyewe, unasema amekutukana, amekudhalilisha, amekudhalilisha, wakati ni maneno wewe mwenyewe ndio uliyoyaongea. Kama mtu wa kwanza kushtakiwa, ilitakiwa uwe wewe, wewe ndio ulioongea hayo maneno. Unasema umetukanwa. Mbarikiwa ametukanwa na wangapi katika nchi hii? Wangapi wamemtukana mchungaji Mbarikiwa katika nchi hii? Vijana wachokonozi wameongea maneno ya nguoni, maneno ya nguoni, wanamwita Mbarikiwa fala, wanamwita Mbarikiwa muhuni. Umemwona Mbarikiwa amechukua hatua yoyote? Na matusi mengine ambao wanamtukana mchungaji Mbarikiwa, watu kabisa ambao angeamua awachukulie hatua ni rahisi kabisa, na alikuwa na haki kabisa ya kuwachukulia hatua, lakini hajachukua hatua yoyote. Mimi nina wasiwasi na nina mashaka na hicho unachokiita huduma, hicho kilichokufanya utoke kwa mme wako, utoke kwa mme wako eti kisa huduma, eti kisa wito, wito umeitwa na Mungu, eti kisa assignment. Mimi nina wasiwasi na hicho, nina wasiwasi. Nimegundua na kutambua ya kuwa kilichokufanya ukatoka kwa mume wako huenda sio huduma, kuna kingine, kuna kingine, na hicho kinachotuthibitishia na kutudhihirishia kwamba kilichokufanya ukatoka kwa mume wako wala sio huduma, ni kingine tena, ni jambo ovu na baya, na matokeo tumeanza kuyaona mpaka umeanza kuchukua hatua ya wale wanaokushauri urudi kwa mme wako, wanaokushauri urudi kwa mme wako, umeanza kuwachukulia hatua ya kuwashitaki mahakamani. Hiyo ni ishara inayotuthibitishia na kutudhihirishia kwamba kilichokufanya ukatoka kwa mume wako kwenye ndoa yako sio huduma, sio huduma. Kuna jambo baya sana, kuna jambo baya sana ambalo liko nyuma umelificha, liko nyuma umelificha. Ingekuwa ni huduma, huduma kabisa. Watu wa Mungu hapa walitukanwa, walifanywa mabaya, hawakurudishia, hawakuwapeleka wale waliowatendea mabaya mahakamani. Soma Biblia hii Mwanzo mpaka Ufunuo uone ni nani ambaye alitukanwa, ambaye aliudhiwa, ambaye alipelekwa mahakamani. Mtu anayekushauri urudi kwenye ndoa yako, wewe mwenyewe ulikiri ukasema kwamba, ulikumbushia maneno yako ukasema kwamba mtu ambaye unakuta enzi za ujana wenu, enzi za kutokujua, mkujua mambo mengi, mlivumiliana kwa mengi, lakini saizi umekuja umetakata, umekuwa safi, unaanza unamdampu yule mtu wa kwanza ambaye alikuvumilia, ambaye mmeishi naye katika magumu, leo unamdampu. Kitendo cha Mbarikiwa kukukumbusha kwamba hivi haukumbuki hekima ya Bitina ya kuchukia kuachana, uliosema kwamba upendi watu waachane, ukawa unawashauri watu wasiachane, hivi haukumbuki? Tukakukumbushia kwa kukuwekewa na klipu yako, Tukakuwekea na klipu yako, na mimi ndio niliyoiedit ile klipu, nikachukua vipande vyako na vya mchungaji Mbarikiwa nikaviweka. Kuna kipande uliongea we mwenyewe ukasema usiachane na ndoa yako, usiachane na mimi, na wameangalia watu zaidi ya 500,000. Hiyo klipu niliyoirusha mimi, niliirusha mimi nikaiedit ili tukukumbushe kwamba wewe si ndio uliokuwa unaongea, unawashauri na unawachukia watu wanaoachana. Inakuweje leo wewe unaachana? Kwa kuambiwa hivyo tayari unaanza kuwachukulia watu hatua. Basi njoo nichukulie na mimi hatua, nishtaki na mimi, kafungue jalada lingine. Hilo la Mbarikiwa halitoshi. Hilo jalada ulilomfungulia Mbarikiwa Mwakipesile, ulilomshtaki kwamba amekudhalilisha halitoshi. Mbona hata mimi nimetoa hiyo klipu, niliirusha hewani hiyo klipu, mimi niliirusha nikakata kipande chako na cha Mbarikiwa. Wameangalia watu 500,000, zaidi ya 500,000. Njoo na mimi unikamate kwamba nimekudhalilisha. Tuyachukue yale maneno tuseme hii klipu hii hapa, aliyeongea haya ni nani na yeye anaishije sasa? Aliyekuwa anasema msiachane na ndoa zenu, aliyekuwa anakataza na kupinga watu wasiachane na ndoa zao, yeye amefanya nini hapa? Je, hakumbuki haya? Ina maana alikuwa anawatwisha watu mzigo ambao yeye hawezi kuubeba. Njoo na mimi unikamate, mbona hilo jalada halitoshi? Mi natamani na mimi unifungulie jalada unishitaki kwamba nimekudhalilisha. Mbona wapo wengi katika nchi hii ambao wameongea kitendo hicho kibaya ulichokitenda, wala sio kitendo chema. Kama mtu wa Mungu kabisa, ungekuwa wewe umeachana na mambo ya Mungu kabisa, unaendelea na mambo yako, hakuna ambaye angekufuatilia, hakuna ambaye angeshughulika na wewe. Ni wangapi ambao wanafanya mambo hayo ya kipumbavu, wanaoachana na waume zao, umeona kwamba tunashughulika nao? Lakini wewe tunashughulika na wewe. Kwanza tambua kwamba tunaonesha upendo wa dhati sana kwako. Jambo la kwanza ulitambue, Christina Shusho, tambua kwamba tuna upendo wa dhati sana kwako, unaotuita kwamba tumekudhalilisha, unayemwita Mbarikiwa kwamba amekudhalilisha, tambua ana upendo wa dhati, anakupenda sana. Lakini jambo la pili, tunataka kunyosha mapito, mapito ya dhamani. Hatutaki mtu anayetaka kuudhalilisha Ukristo, kwa sababu wewe pamoja na wengine ni miongoni mwa watu ambao wanaudhalilisha Ukristo na kuonekana ni kitu cha hovyo. Kumbe wengine Ukristo tunaona ni nguvu ya Mungu, una thamani kutokana na vile ambavyo umebadili maisha yetu, kutokana na vile ambavyo umebadili fahamu zetu, mitazamo yetu, tunakiona ni kitu ambacho ni cha thamani na ni lulu, na ni lulu safi ambayo hata kwenye Biblia imeandikwa mfano huo kwamba yule mtu alipoiona lulu katika shamba fulani aliamua akauze vyote ili alinunue lile shamba. Kikubwa tu ameilenga ile lulu. Sisi ndo wokovu tunauona hivyo. Kwa tunapomuona mtu mwingine anauona wokovu ni kitu cha hovyo na cha kawaida cha kufanyia upumbavu wake, cha kufanyia mambo yake ya hovyo, huyo mtu hatuwezi tukamwacha. Hatuwezi tukamwacha huyo mtu akaendelea kufanya upumbavu, akaendelea kuudhalilisha Ukristo, akaendelea kuudhalilisha uokovu. Tukiangalia watu wanavyotukana, wanavyoongea juu ya wokovu kwamba Wakristo ni malaya sana, ni waovu sana. Kumbe kuna baadhi ya watu ambao wamejivalisha ngozi ya kondoo kwa nje, lakini ndani ni mbwa mwitu. Watu kama hao Biblia imeturuhusu tuwakemee mbele ya wote. Maandiko yanasema kwamba adumuye kutenda dhambi mkemee mbele ya wote, ili na wengine waogope kutenda dhambi. Katika Isaya sura ya 58 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema piga kelele usiache, waambie watu wangu dhambi zao na nyumba ya Yakobo uovu wao. Christina Shusho, unatuita tumekudhalilisha, unakuita tumekudhalilisha. Hapa ndo tuna tuni, hapa ndo tuna tuni, kama kuongea uovu wako, kama kukurudisha kwenye njia, kama kukuweka kwenye laini, unasema tunakudhalilisha. Hapa tuna tuni, tuna tuni, tuna tuni. Inayokuja ni kombola kubwa kuliko hii. Watu kama nyie ndo tunataka kusafisha mapito. Watu kama nyie tunataka mtupishe pembeni, kwani wewe ukiachana na mambo haya ya Mungu ukaendelea kufanya hayo mambo ukaachana, wangapi wameachana? Wangapi wameachana na waume zao? Umeona tunashughulika nao. Lakini yule ambaye anajiona ni kioo, ambaye anajiona kwamba ni barua inayosomwa na watu wengi, ambaye anajiona ni barua tena kupitia mwamvuli wa Kristo, mwamvuli wa wokovu, huyo mtu akitenda ubaya, akienda kinyume tu, ni lazima tumrudishe katika njia, wala sio kumdhalilisha. Wewe ukisema kwamba haya maneno tunaokuambia kwamba rudi kwa mme wako, kumbuka uliyoyaongea. Ukisema tunakudhalilisha, basi wewe haujaokoka, haujaokoka. Tunataka wawepo watu walioamua kabisa, walioamua kusimama na wokovu, walioamua kunyoka, wala sio kupindapinda. Unawaita akina Diamond watumishi? Diamond ameharibu watu wangapi? Anaharibu vijana wangapi katika kuvaa na nyimbo zake? Hauzioni nyimbo, hauzioni nyimbo ambazo Diamond anazitoa zinavyoharibu kizazi, zinavyofanya vijana wanakuwa malaya, wanakuwa wahuni, wanavaa hovyo. Huyo ndo unaenda kufanya kolabo, unaenda kufanya naye mtoko wa Pasaka. Hata lini giza na nuru vikachangamana vikapatana? Hata lini? Huyo alitakiwa akemewe, huyo alitakiwa aambiwe aache uovu wake. Huyo ndo unaenda kuambatana naye, afu unataka sisi tuliookoka tukae kimya, tunyamaze. Biblia haijatuambia hivyo. Baba zetu wa imani waliuawa, walichukiwa na watu wote kwa sababu ya kuongea ubaya wa watu, kwa sababu ya kuongea uovu wa watu. Na sisi hatuwezi kuacha kukemea ubaya, hatuwezi kuacha kumulika kila palipo na uovu, kwa sababu sisi tumeambiwa ni nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu manake ni kumulika kila mahali ambapo hapaendi sawa, kila mahali palipopotoka tunapasawazisha, tunamulika. Hiyo ndiyo kazi ya mhubiri, hiyo ndiyo kazi ya mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu sio unafiki. Wangapi wamepiga kelele kuhusiana na kitendo ulichokifanya? Umeudhalilisha Ukristo, inatosha. Hapa tutaongea, we andaa tena majalada mengine, tupo nyuma, wengine tunakuja. Andaa majalada mengine ya kutushtaki. Mbarikiwa hatoshi, mbona uniandikii mimi? Naitwa Zawadi Mwaibako. Andika, peleka pale polisi, peleka pale Dar es Salaam pale polisi, useme kuna mwingine huyu hapa anaitwa Zawadi Mwaibako, nimemwona mtandaoni, naye namshtaki, ili na mimi nije. We unamwonea mmoja tu, unamwonea mmoja tu, kisa umesikia labda serikali inamchukia, ndo ukasema ye huyu huyu nanyoka naye we.